Wanachama hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema
Kuna muda unaweza
wakiwa wanamsindikiza ambaye Boniface Jacob aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo, lakini pia aliwahi kuwa meya wa manispaa ya Kinondoni. Kwa sasa hivi yeye anagombania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa kanda ya Pwani. Maandamano haya yameanza kutoka Manzese, kutoka kituo cha mafuta pale cha Lake Oil, yakiwa yanapita Tandale. Hii Tandale tunapita, baada ya hapa Tandale wanapita Mwananyamala kuelekea leo wakiwa wanamsindikiza ambaye huyu ni mwenyekiti wa chama hichi tarajiwa anayegombania nafasi hiyo kwenda kanda hii ya Pwani. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari kabisa. Naona mmejiandaa na mmetokeza kwa wingi sana kumsindikiza Boniface Jacob. Ni yapi ambayo mnategemea kutoka kwa Boniface atakapopata nafasi hii?
Asante sana. Naitwa Ntobi, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga, lakini ni mdau wa kanda hii ya Pwani. Sasa nimeshiriki kuja kumsindikiza Mheshimiwa Boniface Jacob ambaye tunatarajia awe mwenyekiti wa kanda ya Pwani mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa sasa yenye majimbo 19 mahususi, kwa sababu tunataka mabadiliko. Dar es Salaam au Pwani ndio kisima cha mabadiliko. Uchumi, shughuli za kiuchumi zinafanyika Dar es Salaam kuliko the rest. Tunaamini Boniface Jacob kwa mapambano yake tutakomesha utekaji, tutaenda kukomesha unyanyasaji na demokrasia itaenda kustawi katika jiji la Dar es Salaam.
Boniface amekuwa mtu ambaye anapambania sana haki za watu, akishughulikia masuala kama watu kutekwa na masuala mengine kama hayo. Taarifa za kupotea ndio mtu ambaye anatoa taarifa sana. Mnaamini atapata nafasi hii? Je, ataweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa kwa sababu hakuwa na nafasi hiyo mwanzoni?
Ni sahihi kabisa. Boniface Jacob alikuwa meya wa jiji, lakini baadaye hakuwa meya kwa muda wa kitambo. Sasa tunaamini sasa akiwa mwenyekiti wa kanda atakuwa ni msemaji, tunamuongezea nguvu. Anafanya harakati hizo kama mwanachama wa Chadema mpaka sasa. Kwa hiyo sasa ataenda kuwa mwenyekiti wa kanda yetu ya Pwani, na kwa mujibu wa katiba yetu, kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani ataenda kupambana zaidi kuhusiana na habari za utekaji na mambo aliyokuwa anafanya kama mwanachama.
Boniface ameshawahi kuwa diwani. Amekuwa diwani kwa miaka 10. Na kama atakuwa na nafasi hiyo, maana yake ni kwamba title yake itakuwa imeongezeka. Mnamwona Boniface mwakani kwenye ubunge wa jimbo la Ubungo wa Swaswa?
Obvious anatosha na anafaa. Ukiangalia ni wana Ubungo tu hapa, wala sio kanda nzima waliopo hapa. Watu wa Dar es Salaam just Ubungo tu ambao ni wapiga kura. Kwa hiyo tutakuwa naye sana.
Kwa hiyo matumaini yenu ni kwamba Boniface anaweza akagombania na nafasi hiyo ya ubunge mwakani.
Matumaini yetu Boniface anaenda kurejesha Chadema kanda ya Pwani. Hayo ndio matumaini yetu. Chadema itakwenda kuongoza Dar es Salaam, itakwenda kuongoza kanda ya Pwani. Lakini zaidi tutaenda kupata sio jimbo tu la Ubungo, majimbo yote 19 yaliyopo kanda ya Pwani ataenda kuongoza na tupate wabunge wazuri.
Jana niliona kulikuwa kuna mgombea mwingine ambaye alishakuwa afisa habari wa chama hichi kwa kanda ya Pwani. Kwa nini jana hamkumshirikiza yule, lakini leo imekuwa kwa Boniface? Natamani kufahamu kwa nini haikuwa kwa yule, leo imekuwa kwa Boniface.
Ndio demokrasia ndani ya chama chetu, tunaruhusu. Alijinadi hataki mbwembwe, hataki kusindikizwa, akasema mgombea anaenda peke yake. So Boniface alitaka watu, rafiki zake, jamii msindikize. Kwa hiyo ndio maana tumejitokeza kumsindikiza. Halaiki yote inaenda kumsindikiza kwa sababu naye yuko tayari kusindikizwa.
Okay.
Mshindani wake hakuwa tayari kusindikizwa.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Waitwa nani?
Naitwa Kitomari, ni mjumbe wa kamati ya hamasa kanda ya Pwani.
Ndio, ndio. Jana hamkumsindikiza yule ambaye alikuwa ni mgombea anayemtiania na yeye ambaye alirudisha fomu, lakini leo imekuwa kwa Boniface. Natamani kufahamu kwa nini imekuwa kwa Boniface na sio yule bwana jana.
Imekuwa kwa Boniface kwa sababu kizuri kinajiuza.
Kinajitembeza. Leo ukiangalia 50% mpaka 60% ya wajumbe, watu walioko hapa wanaosindikiza ni wajumbe wapiga kura halali kabisa huo mkutano wa uchaguzi ambao tunatarajiwa kwenda kumchagua Bwana Boniface. Sasa hakuna mtu ambaye hapendi kufanya siasa za mbwembwe, ila je, unayo muscles ya kufanya hizo siasa za mbwembwe? Kwa nina uhakika kabisa wale ambao wengine hawajapenda kufanya hivyo ni kwa sababu hawana hiyo muscles ya kufanya hizo siasa za mbwembwe na si vinginevyo. Boniface ana watu, ndio maana tumejitokeza kumsapoti, na aliyerudisha na akasema ana siasa za mbwembwe, basi ndio hivyo, atakuwa hana hao watu wa kufanya hizo siasa za mbwembwe.
Unamtambua Boniface kama kiongozi wa aina gani kwenye chama chenu, lakini pia kwa watu kawaida na nafasi ambazo kushika za kisiasa?
Ni kiongozi mahiri, madhubuti, anayefaa katika nyakati zozote zile. Boniface amekuwa mstari wa mbele hata kipindi ambacho siasa za chama chetu, siasa za nchi yetu zilikuwa ngumu, tumemuona sote, lakini hata wakati huu wa sasa ambako wimbi la kupotea kwa watu limekuwa likiongezeka, yeye ameendelea kuwa anasimama mstari wa mbele kupigana, na mara nyingi umemwona amekuwa sauti ya wale ambao wanapotea na wale ambao wanawezi kuzungumza kuhusu ndugu zao waliopotea, amekuwa akiwasemea. Tunaamini ni kiongozi mzuri ambaye atakwenda kusaidia kanda yetu yenye majimbo 19 kuenda kutuvusha zaidi.
Kanda hii naamini ilikuwa ina wadau wengi na ina wanachama wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Unahisi Boni ameamini nini kuchagua yeye kuwa kwenye gombea nafasi hiyo na sio watu wengine wakajiamini wakatokeza kwa wingi kwenye nafasi hiyo?
Na nafikiri siasa zozote katika jamii yote huwa zina wakati. Wakati ndio huo unaamua siasa nani awe nini. Katika wakati ulionao ni wakati sahihi sana wa Boniface. Amethubutu na tumeona anafaa na ukilingatia haswa aina ya siasa ambazo zinaendelea kwenye nchi yetu. Ni kweli chama chetu kwa kanda ya Pwani yenye majimbo 19 na mikoa miwili ya Pwani na mkoa wa Dar es Salaam ina wafuasi wengi sana. Na hapa ndugu mtangazaji, hapa ni watu kutokea maeneo ya Ubungo tu. Na baada ya uchaguzi ndio sasa tutaanza kuona kabisa zile shamra shamra zenyewe za kanda ya Pwani. Unaweza kuona message mbalimbali kwenye baadhi ya tisheti na mabango kwamba kanda mpya, Pwani mpya imerejea. Kwa ni kweli sasa hivi tunazungumzia ni Pwani mpya kweli itaenda kurejea kupitia Boniface Jacob.
Sawa sawa, basi nashukuru. Hawa ni miongoni mwa wadau na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wanamsindikiza Boniface Jacob. Jana aliandika God Listen Malisa kupitia mtandao wa Instagram akisema kwamba leo Jembe alipokea wito kutoka kwa RPC Kinondoni akimtaka afande afike ofisini kwake, akatii wito. Lakini alipofika akala kwanza selfie ofisini kwa RPC ili baadaye wasije kukana hawajamuita. Kesi akapotea. Alipofika kwa RPC akaambiwa maelekezo yapo kwa ZPC kanda maalum ambaye ni kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Muliro Jumanne Muliro. Kwa hiyo baadaye akaenda kwa Muliro Jumanne Muliro, na baada ya kwenda kwa Jumanne Muliro wakawa amemhoji kwamba wamepata taarifa siku ya leo Jacob amefanya maandamano, na maswali yao yalikuwa haya maandamano anayopanga kuyafanya yanahusiana na nini? Maelezo ya Boniface akawa ni kwamba anapanga kurejesha fomu ya ugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama hiki kwa kanda ya Pwani. Na baada ya kuelezea kwamba shida yake ndio hiyo, baadaye walizungumza, wanasema ilikuwa ni majadiliano ya takriban masaa matatu. Ni uhuru wa kidemokrasia kufanya maandamano ambayo ni ya amani, kwa sababu maelezo yao waliidhinisha na walithibitisha kwamba wanachotaka kukifanya tu ni maandamano ya wala sio vurugu zozote. Ndio maana tunaona leo hakuna mtu ambaye labda amepigwa, hakuna jiwe lililorushwa, na hii ndicho walichokuwa wamekiomba na tunaona ndicho wanachokitekeleza, ikiwa dhamira yao ni kutoka Manzese wakipita, hii ni Tandale, wakipita Tandale, baadaye wapite Mwananyamala, lakini mwisho wa siku waweze kufika ofisi ya chama hiki kwenye kanda ya Pwani. Nitazungumza na Boniface baadaye akiwa pia tutaendelea kuzungumza na wadau wengine na wanachama wa chama hiki cha Chadema ambao wapo hapa. Tutaka kusikia nao, lakini pia wanasemaje juu ya hiki ambacho leo wanakifanya kumsindikiza Ambaye ni mwanachama wa chama chao. Dada, sisi habari, uko poa?
Nzuri. Ya, niko poa.
Naona uko fiti.
Ya, niko fit kabisa.
Tunatoboa Kinondoni?
Be?
Kinondoni tunatoboa?
Tunatoboa.
Okay. Swali langu la kwanza mimi natamani kufahamu kwa nini imekuwa Boniface na haikuwa mgombea mwingine wa nafasi hii kumsindikiza Boniface.
Kwa sababu hatuna shaka na Boniface katika uaminifu wake kwa chama, hatuna mashaka na Boniface katika utendaji wake. Ndio maana leo hii unaona viongozi, wanachama, wapenzi wa Chadema, marafiki wa Boniface wameweza kujitokeza kumsindikiza kuweza kurudisha fomu. Hii ni kwa sababu tuna imani naye. Lakini sisi viongozi wa kanda hii ya Pwani tunaamini kabisa kanda yetu ikipata mwenyekiti aina ya Boniface, tunaenda kuwa imara tena, tunaenda kurudisha heshima ya kanda yetu ya Pwani, tunaenda kushinda chaguzi zote serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo hakuna namna, hakuna sababu, ndio maana inapasa wote tuweze kumuunga mkono Boniface Jacob ili aweze kutuwakilisha.
Ukisema kwenda kurudisha heshima ya chama kwenye kanda ya Pwani, maana yake napata swali kwamba ni je, mliona kama heshima inapungua au mliona heshima ya chama imeshuka kwa kanda hii ya Pwani?
Haimaanishi kwamba heshima imepungua, ila tunachosema sisi siku zote tunapochagua kiongozi mwingine tunataka kuvunja rekodi ambayo tuliiweka hapo awali. Ndio maana tunasema tunaenda kurudisha heshima yetu, ni kwa sababu tunaenda kuvunja rekodi yetu ya pale awali. Kwa hiyo isieleweke kana kwamba heshima yetu ilikuwa imepungua, heshima yetu ilikuwa imeondoka ndani ya chama au nje ya chama.
Ni upi mtazamo wako baada ya jeshi la polisi kutoa ulinzi na kuamua kuwasindikiza siku ya leo mpaka mnapofika kule mnapokwenda?
Wanatimiza wajibu wao, na hivyo ndivyo ambazo wanapaswa kuwa wanafanya nyakati zote, kutulinda raia na mali zetu. Kwa maana sisi tunapaswa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi waweze kutupatia ulinzi. Kwa hiyo wanachokifanya leo wamefanya vyema, kwa sababu wamefanya wajibu wao kwa walipa kodi wao.
Okay. Unatarajia kumuona Boniface akiwa kiongozi wa aina gani baada
Kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye kupenda watu wake, kiongozi mwenye kupambania matamanio na shauku ya wanachama anaowaongoza. Huyo ndio Boniface ambaye nategemea kumuona katika kanda yetu ya Pwani.
kwa kipindi cha miaka takribani 10 sasa, toka Boniface amaliza udiwani 2020. Kwa kuanzia 2020 mpaka sasa Boniface hakuwa kwenye nafasi ya uongozi wa kutumikia wananchi moja kwa moja. Yaani kwa maana yake kwamba kwenye nafasi ya maamuzi ya kiserikali. Kwa miaka 10 tayari alishaongoza. Unatarajia baada ya hii miaka 4 Boniface ataweza kurudi kwenye nafasi labda kugombania udiwani tena, ubunge au nafasi nyingine kwenye chama, kwenye uongozi au uchaguzi mkuu unaokuja?
Kwanza ieleweke, Boniface kukaa nje ya uongozi kwa maana kuanzia 2020 mpaka sasa sio kwa sababu wananchi hawakumchagua, ila ni kwa sababu serikali iliyoko madarakani ilitumia nguvu kwa kupola ushindi wa wabunge wembo ikiwepo Boniface Jacob. Hivyo basi tunategemea 2025 endapo ataomba ridhaa ya wananchi, ni wazi kabisa wananchi wa Ubungo watampa tena ridhaa kuweza kuwaongoza kama ambavyo wamefanya 2020, kwa sababu uwezo anao, nia anayo na sababu anazo. Kwa hiyo wananchi wana sababu ya kuweza kumnyima kula. Na hata ukiangalia tu leo tunapita katika mitaa hii, tumepita katika jimbo la Kibamba, Ubungo, ndio njia ambazo tumetumia kuweza kurejesha fomu. Utaona kabisa jinsi wananchi wa jimbo lake la Ubungo wanavyomuitikia, wamempa support, wamejitokeza, wako hapa, wamemsindikiza kurudisha fomu. Yote inaonyesha wana kiu naye, wanampenda, wanatamani aendelee kuwa kiongozi wao kwa awamu nyingine. Kwa hiyo naamini kabisa atashinda uchaguzi ujao.
Mmoja ya watu wanaoamini katika baraka kwa asilimia kubwa, mimi najua ni wanawake. Leo toka asubuhi tumefika pale takriban saa 3, imenyesha mvua kubwa sana mpaka muda huu. Hebu niambie yapi maono yako juu ya hili?
Nyota njema huonekana asubuhi. Unaweza ukaona kabisa leo ni siku tu ambayo anarudisha fomu. Tumeweza kupata sio tu mvua ya baraka, hata hali ya hewa imekuwa nzuri, tunaweza kutembea kwa amani, watu wengi wamejitokeza, watu wanaandamana, wana furaha. Hii yote inaonyesha kabisa nini kinachoenda kutokea kwa kaka yetu Boniface. Ni wazi kabisa hizi ni baraka kwake, ni ishara njema kwake kwamba atapata ridhaa ya kuongoza kanda ya Pwani na ataiongoza kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu ana watu wengi walioko nyuma yake, viongozi na wanachama ambao wanamuunga mkono na kumpenda na kumsupport.
Basi mimi nakushukuru sana. Aha.
Ni miongoni mwa wanachama wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wadau ambao wamejitokeza siku ya leo kumsindikiza ndugu yao, rafiki yao, mwanachama mwenzao, lakini pia ambaye ni anatarajiwa kama atapitishwa na halmashauri yao kuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti kanda hii ya Pwani. Kwa hiyo akishapita kwenye uchaguzi wa ndani zao za chama ndipo atashinda. Chadema tayari imeshafanya uchaguzi kwenye kanda ya Nyasa, na kama unakumbuka ni uchaguzi ambao ulikuja na matokeo ambayo pengine hatukutarajia. Kwenye uchaguzi ule wa kanda ya Nyasa, mgombea alikuwa ni Joseph Osmond Mbilinyi, na lakini pia mtu mwingine ambaye alikuwa mgombea kwenye nafasi ile alikuwa ni mchungaji Peter Msigwa. Matokeo ya uchaguzi ule yalikuja kwa Joseph Osmond Mbilinyi maarufu kama Sugu kushinda. Sugu aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Baada ya Sugu kushinda, kilichotokea ni kwamba siku ile ya uchaguzi ambaye Peter Msigwa alisema yeye ameridhika na matokeo, lakini hakupita muda mrefu Sugu akatoka na kusema kwamba hakuridhishwa na matokeo yale, na kuna taarifa alizipata kwamba mwenyekiti alisema yeye anamtaka Sugu apite. Kwa hiyo Msigwa baada ya kusema yale, baadaye tumeona kilichotokea ni Msigwa kuhama chama kuhamia CCM. Hivyo baada ya Msigwa kuhamia CCM yameendelea mengine na kama kawaida napita. Kwa hiyo baada ya Msigwa kuhamia CCM bado wameendelea kuwa na kinzani wa hoja. Kuendelea kuwa na ukinzani wa hoja baina yao, baina ya Msigwa, lakini pia akiongelea baadhi ya mambo ambayo yanaendelea Chadema. Hiyo ni baada ya Msigwa chama hiki kwa kanda hii. Tunasubiri baada ya uchaguzi wao atakayeshinda ni nani kati ya hao wawili. Lakini pia mpinzani wake ambaye nilienda jana, siku ya jana, alisema kwamba tuhuma zile za Msigwa ikiwemo masuala ya pesa chafu kuingia ndani ya chama chao ni vitu vya kufuatiliwa na ni tuhuma za kufuatiliwa. Hivyo tunatamani kuona watakapo. Naona miongoni mwa wadau wa chama hiki ambaye ni Askofu ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameungana leo na Boniface Jacob kurudisha fomu. Askofu, heshima yako.
Nzuri za huko.
Naona umeungana na wanachama wengine wa Chadema kumsindikiza Boniface Jacob. Pengine kwako wewe Boniface ni mtu wa aina gani unavyofahamu binafsi ukiachana na kisiasa na kiuongozi?
Boniface kwanza ni mwanachama wa Chadema kama mnavyofahamu, lakini ambaye msaada mkubwa sana kwa taifa letu, hasa kwenye kuibua mambo yanayoleta dhuluma kwa taifa letu, na amekuwa mtu jasiri ambaye hana woga. Ingekuwa ni ngumu sana kuandamana kama kuna jua wameamka wanataka haki. Lolote likitokea linalohusiana mambo ya haki, sasa hivi na uungwaji mkono mkubwa sana. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nikubali, tuna haki kama watumishi wa Mungu kuyaunga mkono mambo kama haya. Sasa sisi ni viongozi wa haki na tusimame kwenye haki kuwapigania waumini wetu wa imani. Unaona umati watu huku nyuma huku, ukiachana mambo ya vyama, ni waumini wa mahali fulani. Karibia kila mtu ana dini yake, ama ni Muislamu ama ni Mkristo. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye siasa hawabadiliki au hawakosi sifa ya kuwa waumini wetu. Ni waumini wetu Jumapili au Ijumaa au Jumamosi. Kwa hiyo mimi nikubali wazi kwamba tukubali kuvunja mipaka ya kuwaza hawa ni waumini wetu wapiganie, wengine wanasiasa. Tunawaita waumini hao hao ni wanasiasa hao hao. Kwa hiyo tukubali sisi kuingia kwenye siasa na kuwaunga mkono waumini wetu, na tukubali pia kualika wanasiasa kanisani wasali na kuwafundisha mambo ya kutenda na kuwaelekeza na kuwakemea jinsi ambavyo Mungu hapendi baadhi ya mambo yanayofanywa na wanasiasa wengine. Yeah.
Nashukuru sana askofu.
Nashukuru sana sana.
Naam, huyu ni Askofu Mwana Mapinduzi ambaye yeye alikuwa anajaribu kuelezea mtazamo wake kisiasa, lakini pia kama mtumishi wa Mungu juu ya mwitikio hawa watu ambao wanashirikiana kwa pamoja kumsindikiza Boniface Jacob kuweza kurudisha fomu yake ya kugombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda Ya Pwani ambayo kwa ujumla wake inaujumlisha mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Hivyo wote hao wako kwa ajili ya kumsindikiza yeye Boniface Jacob. Tayari wameshatoka Manzese, wameingia Tandale, sasa ni Mwananyamala, wakiwa ni safari moja kwa moja kuelekea Kinondoni. Wakati mmoja mwezi wa 7 palikuwa na tafrani, lakini palikuwa na ugomvi. Wakati palipokuwa na mgomo katika soko la simu 2000, Boniface Jacob ni miongoni mwa watu ambao waliandika mambo mengi. Na miongoni mwa mambo ambayo aliandika, na tamani nikusomee ya leo kama nitafanikiwa kuweza kuyaona hapa uweze kujua kile ambacho aliandika Boniface Jacob. Ngoja nijaribu kutafuta na nikipata nitahakikisha nimekusomea ambacho aliwahi kuandika Boniface Jacob. Lakini yeye anasema ni miongoni mwa watu ambao walishiriki kuhakikisha wale wafanyabiashara pale simu 2000 wanapangwa katika eneo lile. Naendelea kutafuta hapa, aliandika katika mtandao wa X. Ngoja nikusomee hili. Ilikuwa ni andiko refu kidogo alilochapisha mwezi wa 7. Aliandika, nitawarudisha wamachinga na wafanyabiashara barabarani Ubungo Mataa. Moja, eneo la simu 2000 lilinunuliwa na halmashauri ya manispaa Kinondoni wakati nikiwa diwani wa Ubungo 2010 2015 kwa dhumuni la kuweka miradi ya uwekezaji na kukuza mapato ya halmashauri. Halmashauri ya manispaa Kinondoni ilifanikiwa kununua ekari 5 katika eneo lililokuwa mali ya kampuni ya shirika la posta na simu Tanzania. Maeneo mengine ya kununuliwa na taasisi ya Aga Khan na katika eneo hilo, eneo la posta. Ukiangalia pale pembeni ya soko la simu 2000 kuna Law School. Afa kaendelea kusema halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ikagawa eneo la ekari 5 kwa matumizi ya stendi ya daladala, choo cha umma na soko la mazao na biashara ndogo ndogo mwaka 2013. Halmashauri Kinondoni ikafanya kosa kubwa sana la kugawa vizimba vya soko jipya la simu 2000 kwa madiwani ikiwemo mimi na watu wenye majina au nafasi kubwa serikalini. Anamaanisha kwamba yeye na wengine ambao walikuwa ni madiwani katika manispaa ya Kinondoni waligaiwa vizimba na yeye alipewa kizimba. Sasa akaendelea kusema jambo hili lilipelekea soko kudoda na kudorora. Jaribu kuondoa machinga eneo la Ubungo Mataa mara kadhaa bila mafanikio. Walipigana mabomu, wakaharibu mali, wakafunguliwa kesi, lakini wamachinga Ubungo Mataa hawakuondoka barabarani. Tarehe 1 Mei 2016 nikiwa mstahiki meya halmashauri ya Kinondoni, nilifika eneo la Ubungo Mataa kama diwani wao na kama mstahiki meya bila polisi na wagambo. Nikaongea na wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wamachinga waliokuwa wanafanya biashara zao eneo la Ubungo Mataa, na kuwaomba niwapeleke eneo la simu 2000. Niliwaambia kwa kuwa madiwani na watu wengine walipewa vizimba sokoni na maeneo nje ya soko wameshindwa kufanya soko lichangamke, basi kila mfanyabiashara wa Ubungo aende aingie pale sokoni simu 2000, atakapochagua kukaa ndiyo pa kwake. Baada ya hotuba hiyo, nilienda kwa maandamano mimi na wafanyabiashara wa Ubungo Mataa, yani wa machinga, tukaingia sokoni simu 2000, kila mtu akakimbilia sehemu aliyoona inafaa. Watu waliopita jioni tarehe 1 hiyo ya Mei 2016 eneo la Ubungo Mataa walishangaa kuona eneo limebaki jeupe. Kwa mfano, wafanyabiashara wote wamekubali kwenda soko la simu 2000. Novemba 2017, baada ya mgawanyo wa halmashauri ya Kinondoni na Ubungo, sisi wa halmashauri mpya ya Ubungo tuliwaomba wenzetu tuache stendi ya mawasiliano na soko hilo la simu 2000. Kwa kuwa mali zingine zote tuligawana kwa share, Za 60% Kinondoni na 40% Ubungo. Wiki hii nimeshangazwa na uamuzi wa baraza la madiwani la Ubungo Julai 2024 kuamua kugawa bure eneo muhimu la kimkakati kwa mapato ya halmashauri na kutaka iwe karakana mabasi ya mwendokasi. Tena mabasi ya mwekezaji mpya aliyepewa tenda ya kuendesha mradi wa mabasi ya mwendokasi katika miundombinu ya serikali ya DART. Soko la simu 2000 linauawa na baraza la sasa la madiwani kwa kugawa bure na kupoteza mapato ya halmashauri, tena bila kuwashirikisha wafanyabiashara wadogo waliopo sokoni. Wanavunja soko wakati huu kukiwa na miundombinu ya zaidi ya bilioni 1 ambayo iliboreshwa na iliboresha mazingira ya soko la simu 2000 kama ujenzi wa fensi, ujenzi wa mabanda ya soko, ujenzi wa choo sokoni, ujenzi wa vizimba, umeme na maji. Leo jasho la walipa kodi na ushuru natupwa bure bila sababu kwa roho wa fedha wa viongozi wachache wa wilaya ya Ubungo. Haya ni ambayo hapa ameandika. Sijamaliza yote. Naona sasa hivi wameamua kufanya wanakimbia mdogo wake. Kwa wale ambao wamezaliwa au wanajua mziki wa mapanga miaka ya 2000 mpaka 2010, kuna mziki ambao ulikuwa unachezwa kama mapanga. Nyimbo za kina Chege na wengine zilikuwa mahojiano na Boniface Jacob, tuone kile ambacho yeye na wenzake wamepanga, lakini pia kutaka kufahamu Boni anasema nini. Okay, mtaa umeitika, watu wote wamepokea kile ambacho anakifanya Boniface, na sasa kila mmoja anaruka na kukimbia kama ambavyo anafanya Boniface Jacob. Wiki takriban kama mbili zilizopita hivi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wake Freeman Aikael Mbowe kilitoa taarifa juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea ya kupotea kwa watu nchini. Na wakati wanatoa ile taarifa kwenye mazungumzo walisema miongoni mwa watu ambao wamewasaidia kupata taarifa ni Boniface Jacob. Ni watu ambao wamesaidia sana kupata taarifa. Kwa hiyo tunaendelea kupiga story na wadau wengine. Boss, mambo vipi?
Salama bwana.
Unajisikiaje leo kuwa na watu wengi hawa nyuma yenu wakiwa wanamsindikiza Boniface?
Hii ni kuonyesha kwamba ni taswira kwamba watu wana imani na sisi, lakini pia
Maandamano yameanza kuanzia, yameunganika pale Lake Oil. Wewe ni mtu ambaye nimekuona sana karibu na Boniface. Sababu ni mtu wa aina gani kwa Boniface? Ukaribu wako na Boniface?
mimi ni mgombea mwenza, yeye anagombea mwenyekiti wa kanda, mimi ni makamu mwenyekiti wa kanda, nikiwa niko nimetiania kugombea nafasi hiyo katika kanda ya Pwani.
Hivyo kwa hiyo kama itatokea mmeshinda, maana yake Boniface atakuwa atakuwa makamu mwenyekiti.
Naam, ndio ipo hivyo yani.
Natamani kufahamu wewe unamfahamu Boniface kama mtu wa aina gani nje ya uongozi, kabla tujaenda kwenye uongozi?
Tukizungumzia nje ya uongozi, maana yake ni mtu mkweli, mtu ambaye ni mwaminifu na ni mtu ambaye mwenye kupenda kusimamia sana katika kile anachokiamini. Hiyo ndio kwa ufupi anavyojulikana Mheshimiwa Boniface Jacob.
Sasa hivi ni kipi ambacho mnaamini wewe na mgombea mkuu ambaye ni Boniface kitaweza kushinda sera za wapinzani wengine ambao wanagombania nafasi hiyo? Wametia nia tano, wamechukua fomu.
Jambo la kwanza ni kuiamsha Pwani kama ilivyokuwa kawaida, na hii ni picha ya kwanza. Utaona utofauti baina ya urudishaji wa fomu wetu pamoja na watu wengine. Kuna baadhi ya watu wanahoji, wanasema, wanajenga hoja, wanasema kwamba unakwenda kurudisha fomu. Sasa mbwembwe za kuwa na watu ni nini? Siasa inahitaji watu. Kwa hiyo kitendo cha kuwa tumeita watu, maana yake hii tayari tumefanya ni siasa, bila ya kufanya mkutano, Kufanya chochote. Kitendo cha kutoka zaidi ya kilomita 10 kutoka na kuelekea pahala pa kwenda kurudisha fomu, hii ni siasa, na tunachogombea ni cheo cha kisiasa na tunayofanya ni siasa. Kwa hiyo tunachotegemea kupitia vibe hii tuliokuwa nayo, tutaamka nayo na kuendelea katika uongozi wetu na kuhakikisha kwamba tunaiamsha pwani yote, hususan tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, lakini pia kuweza kufikia baadhi ya tabaka ambalo kwa namna moja ama nyingine yawezekana hawajaifahamu vizuri sera, hawajafahamu vizuri utamaduni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika pwani hii.
Jambo lingine ambalo natamani kufahamu, baada ya kuwa kama mtafanikiwa kushinda na ambayo ndio imani yenu kubwa, mnataka kuanza na jambo gani kuliaddress?
Jambo la kwanza ni kama unapomaliza uchaguzi wowote, kimsingi ni kwamba kunaachwa makovu ya baadhi ya watu ambao yawezekana wakawa wameshindwa kwa namna moja ama nyingine. Jambo la kwanza ni kuweza kuwaunganisha watu hao kuwa kitu kimoja na kutengeneza chama kwa kufuata sera na utaratibu wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ni miongoni mwa watu ambao wameungana Boniface Jacob, huyu akiwa ni mgombea mwenza kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hiki cha Maendeleo Chadema. Kama endapo Boniface atafanikiwa kushinda, basi huyu atarajiwa atakuwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo Boniface katika kanda hii ya Pwani, yeye ndiye atakayekuwa.
Sasa baadaye akifa azi oyo oyo oyo.
Ni shamra shamra, furaha za wanachama wa Chadema, wanasema Boni wanaye na wanatamba naye, endelea kumnadi mgombea wao huyu.
Mpaka saizi wagombea wenzia hawaogopi, waondoe tu fomu, wamwache mgombea mmoja. Mpaka saizi Boni kashinda.
Okay, ni sauti za kina dada hao wakiwa na furaha kusindikiza Boniface Jacob. Tunapita katika maeneo haya kuendelea kusikia, lakini pia kujuza watu kusema. Kuna mtu ameandikika kwamba kwenye maoni ambayo mnatuandikia hapa kwenye mtandao wetu wa YouTube, anasema navyokuona unafaa sana kamanda, nimeshasikiliza maneno yako mengi, uko vizuri, unafaa sana mkuu. Nika kwamba du, unapenda sana CDM mpaka basi. Anasema nini, hakuna aliyepewa hela andamane na mheshimiwa, bali hisia za moyoni safi. Wasindikizaji wote, je, kuna uvunjifu wa amani hapo? Anasema tupo pamoja, kwa juhudi zako mkuu. Anasema hongera Boniface. Anasema balaa. Mwingine anasema tupo pamoja, tunatambua juhudi zako mkuu. Unaweza kuendelea kuandika maoni yako hapo, nami nitaendelea kupita nayo baadaye pole pole pale ambapo tutakuwa tumefika kwenye ofisi jitihada zetu. Natamani baadaye tufanye mahojiano na Boniface Jacob mwenyewe.
Maoni ya watu huko tukamsikia Boniface. Boniface, naomba useme neno moja tu kwa watu ambao wanafuatilia.
Tukifika tutaongea.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Fika pale baada ya kukabidhi fomu.
sawa sawa. Boniface ameahidi kuzungumza na wananchi pindi atakapofika wakati anakabidhi fomu. Boda wengi wako mbalimbali ambao Ghana, vijana kwa wazee, wakiwa wote ni wanachama Chadema, ni wa Jacob, kwani kupitia mtandao wa X ni miongoni mwa vijana maarufu sana kwa nchi yetu ya Tanzania kupitia mtandao huu wa X. Ana followers wengi, ana watu ambao wanamfuatilia, amefanya nao biashara na ambao wamemfahamu kwenye siasa kwa muda mrefu toka alipokuwa diwani Kinondoni, akawa meya Ubungo. Hao ni watu ambao wamekuwa pia kufika ofisini kanda hii ya Pwani. Naona wananchi, wanachama na wadau wa chama hicho wakiwa wamejiandaa kumlaki na kumpokea Boniface Jacob. Jeshi linaendelea kuimarisha usalama na kuhakikisha kwamba hakuna vurugu wala ugomvi wote ambao unatokea maeneo haya wakati wanapokea Boniface Jacob. Tutafanya naye mahojiano baadaye pindi atakapofika na kumsikiliza yeye Boniface anawaambia nini ambao wamemlaki. Tushamsikiliza pia mwenza na wengine ambao wako kwenye msafara na maandamano haya. Mgombea mwenza Boniface Jacob anaitwa Sheikh Ali, jina lake ambalo ni maarufu kulitumia. Hapa yanatoka maelezo wakati huu tukiwa tunaanza kuelekea na kuingia kwenye ofisi hizi za Chadema.
Dar es Salaam imeitika kwa ajili ya Mheshimiwa Boniface Jacob ambaye anarejesha fomu ya kugombea wenyekiti wa kanda ya Pwani. Hii ni kanda ya Pwani na kanda ya Pwani imeitika, tunarejesha fomu. Dereva twende. Dereva. Kanda ya Pwani imeitika.
Sasa miongoni mwa mambo ambayo Boniface aliwahi kufanya wakati ule akiwa kwenye nafasi yake ile, nilikwambia pale mwanzoni, ni kurudisha soko la simu mbili kwa wafanyabiashara. Lakini pia katika nafasi yake akiwa kwenye hiki chama cha Chadema, akiwa tayari ameshatoka kwenye uongozi, Boniface Jacob amejenga, amefanya jitihada za kuwakamilishia ofisi ya Chadema. Nataka nikuonyeshe hapa ilikuwa ni tarehe ngapi,
Maarufu kama Boniai. Tuko hapa katika ofisi za makao makuu ya chama zamani hapa mtaa wa Ufipa.
akisema Boni. Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 6. Boniface kupitia mtandao wa Instagram kwenye akaunti yake kwamba Mei 12, 2024 nilikabidhiwa jengo la viongozi wa wilaya ya na kata ya Ubungo kwa ajili ya kumaliza finishing, yani kufanya finishing. Juni 23, 2024 nina furaha kukamilisha ujenzi wa ofisi za wilaya ya kata ya Ubungo iliyopo Ubungo, mtaa wa Msewe.
Chini ya mwenyekiti wetu
Leo saa 5 kamili asubuhi nitakabidhi funguo za jengo
Jacob tumerejea kwa kishindo kanda ya Pwani, na sisi
lenye vyumba viwili vya ofisi na ukumbi wa mikutano.
ambayo inajiandaa kuchukua kuanzia serikali za
Hivyo hilo jengo lilikuwa limejengwa ndio, lakini kuna sehemu ilikuwa halijakamilika kwenye kumalizia.
afe kipa
Sasa
tupate, iwe ni kwa mvua,
tarehe 23 Juni mwaka huu, baada ya Boniface kumalizia jengo hilo ambalo amelipiga rangi vizuri, lakini pia kufanya finishing zingine ndogo ndogo pamoja na kuingiza umeme, alilikabidhi kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa haya ya Ubungo, lakini hiyo ya Ubungo katika eneo La Msewe. Sasa Boniface ndipo hivi. Tunaanza kuingia maeneo ambayo ndipo zilipo ofisi za chama hiki Kinondoni hii, ambapo zamani yalikuwa makao makuu kama sikosei. Tunaingia hapa. Nyuma utaona watu wengi wakiwa nyuma ya Boniface. Kwa haraka haraka, kama ningepiga mahesabu yale, kuna watu wasiopungua 500, na kadri ilivyokuwa napita barabarani walikuwa wanaongezeka. Kwa hiyo kuna watu takribani 1000 kwa haraka haraka tukiangalia, ambao wote hawa wamekuwa wakimsindikiza Boniface. Tumeanzia Manzese pale kituo cha mafuta cha Lake Oil, tumepita baada ya kutoka Manzese tumepita pale, tumeingia Mwananyamala, na hii tayari tumefika ni Kinondoni kwenye ofisi zao za chama kwenye kanda hii ya Pwani ambayo inahusisha mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Tayari watu wameshafika maeneo haya. Boniface anapokelewa mwenyewe akiwa na tabasamu na bashasha. Zoezi linalofanyika ni kurejesha fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti kanda ya Pwani. Boniface yeye anagombea kama mwenyekiti, lakini nafasi ya makamu mwenyekiti ikiwa inagombewa kwa mgombea mwenza ni Kadogo ambaye yeye ndiye mgombea mwenza na Boniface Jacob. Hivyo hapa wanapanga utaratibu wa namna ambavyo watampokea Boniface. Ni kali za chama chao kwa namna gani? Kama unavyoona
Yes sir, yes sir, yes sir.
maji ni mengi
Yes.
na
Makamanda peoples!
natoka hapa ili
Peoples! Sasa naomba vigoma na matarumbeta mtulie kidogo. Naomba matarumbeta na vigoma mtulie kidogo kwa ajili ya kusindikiza kishindo cha kanda ya Pwani. Hapa tumefika makao makuu ambako ndiko tulikuwa tunaelekea tukiongozwa na mgombea wetu wa kanda ya Pwani nafasi ya mwenyekiti Mheshimiwa Boniface Jacob aka Big Boni. Na ukisoma ujumbe wetu tunasema tunarejea kwa kishindo. Tukisema kanda ya Pwani tunasema tunarejea kwa kishindo, sawa sawa. Kanda ya Pwani. Sijasikia, umati huu ni mkubwa sana na tumeisimamisha Dar es Salaam. Tumeandamana kwa mvua na jua kuonyesha tunairejesha kanda yetu kwa kishindo. Tunataka tuwafute mafisadi wa CCM katika jiji la Dar es Salaam. Kanda ya Pwani! Kanda ya Pwani na Boniface Jacob! Kanda ya Pwani na Boni Yai! Sasa makamanda, hapa tumefika makao makuu ya chama, lakini kwa sasa tunasema ni makao makuu A, lakini tuna makao makuu mapya mazuri kabisa kule Mikocheni. Sasa tunataka tupate utaratibu. Mgombea wetu anarudisha fomu, ataikabidhi, na baada ya hapo atakuwa na neno la shukrani, lakini pia na ujumbe kwa ajili ya nyinyi wote mliomsindikiza. Hapa mpo wapiga kura, mpo wanachama na wapenzi wa Chadema na mabadiliko ambao mnataka kuirejesha kanda yetu ya Pwani kama ilivyokuwa zamani. Kweli si kweli? Na mwaka huu tumesema polisi watuachie CCM. Wasipotuachia polisi tutawaomba sisi wenyewe. Sawa sawa. Na tumesema iwe mvua Au liwe jua, lazima tuwafute katika siasa za Dar es Salaam, si ndio? Na atakayeongoza mapambano hayo si mwingine ni Boniface Jacob. Sasa tumpe nafasi ili aweze kuzungumza, na ninaomba ile gari nyingine ya PA iweze kusogea. Tunaomba ile gari nyingine ya PA iweze kusogea, tutumie PA kubwa.
Makamanda peoples, no heads. Sasa tunaomba taratibu zifuatazo zizingatiwe. Waheshimiwa viongozi na wanachama wote mliomsindikiza Mheshimiwa Boniface Jacob, tumeshafika makao makuu ya ofisi za kanda ya Pwani. Kwa hiyo tunawaomba utulivu, tutakuwa na matukio kama ifuatavyo. Tukio la kwanza, tutapokelewa na mwenyeji wetu Mheshimiwa Katibu wa Kanda ya Pwani, Mheshimiwa Jerry Kelenge atatupokea. Akishatupokea atapokea fomu hapa. Kwa sababu ya watu walivyo wengi, amekubali kwamba atapokea hapa nje ili kupata na picha na matukio mengine. Baada ya hapo taratibu zingine za fomu zitamalizia kule ndani. Lakini kabla baada ya kupokea fomu, Mheshimiwa Katibu atakuwa na neno la kupokea fomu, alafu baada ya hapo Mheshimiwa Boniface Jacob akikabidhi fomu atakuwa na hotuba fupi kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuanzia sasa naomba tutulie kidogo, tupige mziki, tumkaribishe mwenyeji wetu Mheshimiwa Katibu wa Kanda aje atupokee. Asanteni sana. Hiyo ndio ratiba itakayofuata baada ya kumaliza kuzungumza. Kwa hiyo tukae kimya, tupige mziki na nini, tumalize zoezi lililotuleta. Asanteni sana.
Tunaomba tupige makofi mengi sana wakati katibu wetu wa kanda anakuja kupokea fomu ya mgombea wetu. Akina mama sijasikia vigeregere. Naam, sasa mgombea wetu anakwenda kuwasilisha fomu yake. Wakati anakwenda na katibu wetu wa kanda amekwisha kujipanga pale. Naomba tumsindikize kwa makofi mengi, nderemo, vifijo na mbinja nyingi sana. Fomu leo kwenye bahasha sasa anakabidhiwa mgombea wetu wa nafasi ya mwenyekiti Mheshimiwa Boniface Jacob, ambaye sasa anaichukua hiyo fomu anakwenda kuiwasilisha katika ofisi zetu za kanda ya Pwani yalikokuwa makao makuu yetu ya zamani ya chama. Tunaomba gari ya PA nyingine kama iko karibu iweze kufika ili tuweze kuchukua.
Ni zoezi la kuandaa fomu ya Boniface.
Kinachoendelea sasa ni logistics ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba fomu inakabidhiwa ikiwa iko sawa kabisa. Hiki waheshimiwa wananchi wa Kinondoni, makamanda wa Chadema na wapenzi wote wa demokrasia nchini Tanzania, tukio la leo ni tukio la historia. Tunaanzisha kanda mpya ya Pwani, tunaweka mstari mpya mwekundu, tunakwenda kufanya kazi ya kukifuta Chama cha Mapinduzi katika siasa za Dar es Salaam. Na hii ni message kwa CCM. Wenzetu tunajua bila mbeleko huwa watoboi, kweli si kweli? Mwaka huu ni mwaka wetu wa kukata mbeleko, si ndio? Sisi tumesema hivi, wakiiba tunamalizana nao kabla hawajahitimisha wizi wao, si ndio? Mwizi ni mwizi tu, mwizi wa kura na kibaka wote wanafanana, si ndio? Kwa hiyo ni halali yetu kumalizana na wezi wa kura, si ndio? Na nataka niwaambie ni thawabu kwa Mungu kumwadhibu mtu anayeiba kura, na tutafanya hivyo bila tashwishi. Asante sana, karibu.
Asante sana Captain Advocate Manyama. Sasa tuna wagombea wawili hapa. Naomba tuanze na anayegombea nafasi ya chini kidogo. Tuko pia na Sheikh Kadogo. Sheikh Kadogo anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti na yeye.
Mheshimiwa Sheikh Kadogo, karibu pale mbele ya katibu wa kanda ukabidhi fomu yako. Asante sana.
Kisa ambaye ni Kadogo, yeye amesharudisha fomu, hivyo nasubiri taarifa za Boniface yeye kuweza kurejesha fomu hiyo. Boniface
Peoples. No hate, no fear. Chadema, Chadema, wela wela. Asante sana. Sasa ni zamu ya mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani, Mheshimiwa Boniface Jacob atakwenda kurudisha fomu yake. Tunasubiri kidogo, taratibu za fomu iliyotangulia zikamilike, lakini tunasema asanteni kwa kuja. Pwani imeitika, au sio? Pwani tumerejea kwa kishindo, au sio? Imeisha hiyo, si ndio? Imeenda hiyo, si ndio? Pwani kivyetu vyetu, si ndio? Tunaomba hiyo PA kubwa isogee kidogo kwa sababu tutaitumia kwenye kutoa hotuba hapa ya mgombea. Hotuba fupi. Kama ipo karibu tunaomba isogee. Sogee kidogo, hamasa mtusaidie. Ila msidisturb sana watu wetu. Asante sana. Wala msipate shida. Haya madimbu haya ndio tunaenda kuondoa wenye viti wote wa CCM wa mitaa, madiwani, ili tuweke barabara zikae vizuri. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Boniface Jacob, mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kanda. Katibu wa kanda yuko tayari kabisa pale, Bwana Jerry Kelenge. Mheshimiwa Jerry Kelenge yuko tayari. Naona anasalimiana sasa na mwenyekiti wa kanda, mgombea Mheshimiwa Boniface Jacob anaonyesha fomu yake juu kwa bashasha kabisa na furaha. Inakaguliwa pale na mwenyekiti na katibu wa kanda Mheshimiwa Jerry, na wanaingia ndani kwa ajili ya hatua zingine za kiofisi. Asante sana kwa zoezi hilo. Peoples! Hiyo imesogea eh? Tuna wagombea wengine lakini wenyewe sasa wataingia ndani kwa utaratibu mwingine, au sio?
akabidhi fomu tayari, na kinachotaka kuanza kuendelea sasa hivi ni taratibu
Wengine wamerejesha, wengine wataingia ndani kwa utaratibu mwingine, lakini burudani ndio kwanza inaanza, au sio? Hiyo imesogea.
zingine, lakini
Imesogea eh? Au imeenda?
wakati huu tunamsubiri Boniface.
Imesogea, imeenda.
Na mtu mmoja nimemuona, natamani ili msikie wakati tunasubiri Boniface kuzungumza baada ya hili la
Namuona mzee Mabina hapa. Namuona Mheshimiwa Mabina hapa, katibu wa kanda mstaafu kanda ya Pwani.
kupeleka fomu.
Mzee wangu kokote uliko, nakupa kongole, nimekuona. Makamanda, wakati tunaendelea kusubiria zoezi, tujipigie makofi mengi sana kwa ushujaa tulionyesha leo.
Kwa hiyo wakati huu kuna mtu alikuwa anamtamani ambaye alikuwa ni Martin Maranja Masese,
Hata hapa itakapokamilika.
kapeleka fomu ndani na Hapa mtaa wa Free Park Kinondoni hii, watu na wadau wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wako hapa kwa ajili wakiwa
Manyama, mwenyekiti wa Kawe, maiki kwako sasa.
Asante sana Mheshimiwa Daniel Naftali.
wanamsubiri pindi atakapotoka ndani baada ya taratibu zingine kuisha, wamsikie Boniface atazungumza nini na atasema nini kwa watu ambao wamemsindikiza, lakini pia wale ambao wana nia naye na wanatarajia na wanasubiri uongozi wake pindi ambapo kama atafanikiwa kushinda nafasi hii
Sasa makamanda, tunaomba utaratibu ufuatao hasa wa kupata ile PA kubwa. Tufanye hivi, kwa tatizo ambalo limeripotiwa, ile PA muipatie tu njia isogee hapa, tutaona namna ya kuitumia.
ya uwenyekiti.
Ipatieni hamasa, tunaomba mtusaidie ile PA isogee mpaka hapa tuweze kujua namna ya kufanya.
Miongoni mwa wadau ambao walikuwa wanawasubiri muda mrefu ni mtu mmoja anaitwa Martin Maranja Masese, Magic Fingers, mwandishi mzuri sana. Naomba kuongea kwa ufupi, uongee kwa ufupi sana. Unamfahamu Boni kama mtu aina gani? Unasubiri nini kutoka kwa Boni baada ya yeye kupata nafasi hii?
Boni ukiachana kwamba ni rafiki yangu, amekuwa kiongozi wa Chadema kuanzia ngazi ya chini kabisa ya wilaya mpaka sasa. Tunatafuta na ngazi kubwa kabisa ambayo ni ujumbe wa kamati kuu kupitia kanda. Tunatafuta kanda kufanya kazi kubwa sana ya kuimarisha chama chetu kuanzia ngazi za misingi, kuanzia kwenye matawi kwenda kwenye misingi kwenda kwenye wilaya na majimbo.
Makamanda people, sasa tunaomba mwenye gari namba T427 CYV atusaidie kuiegesha pembeni kidogo gari yake ili gari yetu ya PA ipite, kwa sababu tunahitaji kusikia hotuba ya mheshimiwa mwenyekiti mtarajiwa kanda ya Pwani.
Chama chetu ni kikubwa sana kwenye kanda ya Pwani na kanda kupitia kanda ya Pwani ambayo ni mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo Boni anakwenda Boni anakwenda kuwa mwenyekiti wa kanda kwa ajili ya kutengeneza chama chetu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Tunaomba pia mwenye gari namba T413 ECL.
Kwa hiyo tunamuunga mkono kama unavyoona watu ni wengi sana hapa. Sisi kama ndugu zake, kama rafiki zake tumemsindikiza hapa pamoja na watu wote hawa, tunategemea makubwa sana kutoka kwake.
Swala la kizushi, unamwona Boni bungeni mwakani?
Obviously hata 2020 alishinda, tukadhulumiwa tu ubunge wetu pale. Kwa hiyo tunakwenda tena 2025 bungeni tena bila shida kabisa.
Kwa hiyo tunaomba hii gari ya nyuma namba 427 CYV iegeshe pembeni, kishaegesha pembeni
Tunashinda. Tutashinda kabisa.
Kwa hiyo unatarajia kumuona Boni akigombea jimbo la Ubungo?
ile gari ya PA inaweza ikasogea mpaka hapa. Kwa tunaomba mtusaidie kwa namna hiyo ili tuweze kuwa na coordination nzuri.
Obvious. Tumefanya kazi kubwa sana, tumesha jimbo kubwa sana pale. Kwa hiyo tunakwenda kugombea tena 2025 na tutashinda tena kwa kishindo kikubwa sana, tunakwenda bungeni tena.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Tukiwa tunaendelea na utaratibu wetu wa kuhakikisha fomu zinarejea za wagombea, naomba kwa heshima kubwa niwashukuru sana wapenzi makamanda wetu wote, viongozi wote ambao mmehakikisha hili zoezi linafanikiwa.
Ni Martin Maranja Masese ambaye yeye ni miongoni mwa marafiki wa karibu sana wa Boniface Jacob ambao wamekuwa karibu naye kwa muda mrefu, na wako wadau wengine hapa. Nataka niendelee kusikia maoni yao. Boss, mambo vipi?
Lakini nikitazama BAWACHA
Poa, salama.
Safi kabisa. Labda ungejitambulisha.
mmependeza sana mpaka mmepitiliza.
Mimi naitwa Daniel Naftali, ni mwanachama wa Chadema.
Alafu naona kama hivi mmepiga madera mapya tarajiwa, sio?
Naitwa Daniel Naftali, ni mwanachama Jacobo ambaye anagombea nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani na anarudisha fomu leo.
Sasa ngoja tusubiri kampeni zianze ili tuweze kumnadi mgombea wetu, maana tunachofanya leo wala sio kinyume cha katiba yetu ya chama.
Kwa hiyo nimekuja kumsindikiza rafiki yangu kwa sababu naamini ni kijana wa chama. Amekulia kwenye chama hiki, amekuwa na nafasi mbalimbali ndogo kuanzia chini.
Tunachofanya leo sisi ni mapenzi yetu binafsi kwa wagombea wetu kuwasindikiza wajue kwamba wanapogeuka wanatukuta tuko pamoja nao, na mapenzi hayazuiliki.
Mheshimiwa Boniface Jacob amekuwa mwenyekiti wa serikali, amekuwa mwenyekiti wa tawi wa Chadema, amekuwa mwenyekiti wa kata, amekuwa mwenyekiti wa jimbo, amekuwa mwenyekiti wa mkoa, amekuwa diwani, amekuwa meya wa Kinondoni, amekuwa meya wa Ubungo, amekuwa mjumbe wa kamati kuu.
Kweli si kweli?
Ni kiongozi ambaye ana uzoefu wa kutosha, lakini kiongozi ambaye amekulia kwenye chama hiki.
Na sisi tumekuja kwa kishindo kama ilivyo kauli mbiu yetu kwamba tunarejea kwa kishindo.
Kwa hiyo kama chama tuna maslahi na Pwani. Kanda ya Pwani ni kanda ambayo kitakwimu, kwa mfano Dar es Salaam tu ina 10%, ina 10% ya kura zote za nchi nzima.
Tunatambua kwamba kanda ya Pwani inahitaji mabadiliko makubwa, na mtu pekee wa kuweza kuiongoza haya mabadiliko, sisi wanapwani tunaamini si mwingine bali ni Boniface Jacobo aka Baniai,
Kwa hiyo chama chochote makini kitaitizama Dar es Salaam kwa jicho la tatu, kwa maana ya kwamba kitatamani kuongozwa na viongozi imara, watu ambao wako tested, wenye uwezo wa kuhakikisha kwamba chama hicho husika kinapata kura za kutosha Dar es Salaam.
mzee wa nginja nginja, au sio?
Kwa hiyo Dar es Salaam hii ina kura takriban zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo huwezi kuipuuza. Sasa hata unaona umati mkubwa huu wa watu ni viashiria kwamba kuna kiu ya wanachadema kupata leadership ya uhakika kwenye kanda ya Pwani ili kuhakikisha yale malengo mapana ya chama katika kushinda mitaa yote ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na majimbo yote na kata zote yanafikiwa.
Naomba nitambue mchango wa watu mbalimbali waliojitolea kwa mapenzi yao kuweza kuprint t-shirt za kumsindikiza Boni.
Ili yafikiwe lazima uwe na viongozi imara, viongozi ambao wako tested, wamepimika, wamepata nafasi, wamepimika.
Haya ni mapenzi ya wanapwani peke yao, hawajaombwa, hawajalazimishwa, wameprint wenyewe t-shirt kuonyesha kwamba wanamsindikiza mgombea wao.
Kwa hiyo hilo ndio naweza kusema katika hatua sasa. Kama chama kitamteua katika hatua zingine, tunaamini kwamba atatoa ushindani mkali kwenye uchaguzi. Tunajua wako wagombea wengi, wengine wamesharudisha, wengine wanarudisha, lakini Chadema ni chama pekee ambacho demokrasia inaonekana kwa vitendo.
Tunaomba tujipigie makofi mengi sana wanapwani. Lakini pia tutambue watu waliojitolea kwa ajili ya kusema akina mama wote wanapendeza, mapenzi yao kwa ajili ya Mheshimiwa Boni.
Kila mtu ana uhuru wa kumuunga mkono mgombea yoyote, kila mtu ana uhuru wa kugombea, kila mtu ana uhuru wa kumsapoti anayetaka.
Dereva tulie kidogo.
Kwa hiyo tunatambua kwamba katika hatua za sasa hivi kila mtu ana uhuru wa kuungwa na mwanachama wote mkono, na kama mnavyoona Boni ameungwa mkono na wanachama wengi wametoka, wamejitokeza, na wengine watakuja kuunga wagombea wengine.
Dereva turudi reverse kidogo. Rudi reverse kidogo.
Baada ya hapo mchakato ukamilika, Vyombo vya maamuzi ikiwemo kamati kuu itateua mgombea, wagombea ambao wanaingia kwenye uchaguzi, wapige kura watapiga kura, tutapata viongozi wetu wa kanda.
Dereva wetu kwa Kiswahili tunasema rudi kiegemea nyuma. Rudi kinyume nyuma mpaka utakaposikia puu ujue umefika.
Hiyo ndio Chadema. Demokrasia inaonekana kwa macho na kwa vitendo.
Yuko mgombea mwingine ambaye naye jana alileta fomu, lakini hapakuwa na maandamano kama haya kumsindikiza.
Ukisikia puu ujue umefika.
Kwa nini nyinyi mmekuwa tayari kumsupport Boni?
Chadema ni chama ambacho kinaongozwa na falsafa nguvu ya umma. Chadema inaamini umma unapanga, unaamua, unatekeleza. Sisi hatuamini uongozi ni jambo binafsi. Sisi tunaamini uongozi ni jambo letu sote. Kwa hiyo sisi inategemeana na watu wangapi wameona nani anafaa wakati huo wamshawishi agombee. Kwa hiyo inawezekana leo watu wako wengi kwa sababu hawa unawaona ndio wamemshawishi Mheshimiwa Boniface Jacob agombee. Kwa hiyo sisi hili jambo sio la mtu mmoja, ni jambo la wanachama, kwa sababu sisi tunaongoza na falsafa ya nguvu ya umma.
Waheshimiwa makamanda, naomba niwaambie tu kwa dokezo kwamba maandamano haya na mapenzi haya kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu mtarajiwa wa kanda ni uwakilishi wa
Kwa hiyo waliorudisha jana inawezekana ni choice yao, ama wamewazuia washabiki wao wasije, ama wao wenyewe kwa utashi wao wameamua kufanya hivyo. Lakini hawa unawaona, ninaamini hakuna mtu hapa ameshurutishwa kuja. Watu wamekuja kwa sababu wao walikuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba wanapata uongozi imara wa kanda ya Pwani. Yaani ni sehemu ya mchakato ya kumsupport Boniface Jacob. Na hii Chadema sio jambo la kwanza.
hapa tuna
Sisi kwenye nafasi zote za ndani ya chama, kuanzia ngazi ya kiserikali na ngazi ya chama kitaifa, wagombea huwa wanakuwa zaidi ya mmoja na wanajitokeza. Hata Mheshimiwa Mbowe hagombeagi peke yake, anagombea wenyekiti, kuna wanachama wanamuunga mkono na kuna wanachama wengine wanamuunga mkono mgombea mwingine. Nyie mnakumbuka waandishi wa habari, uchaguzi uliopita mwaka 2019, aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini alikuwa mbunge Mheshimiwa Cecil Mwambe, aligombea wenyekiti wa Chadema taifa na alikuja na watu wanamuunga mkono, wakamsindikiza, akachukua fomu akaenda kugombea na Mheshimiwa Freeman Mbowe mpaka kwenye sanduku la kura. Mheshimiwa Freeman Mbowe akashinda.
Makamanda people.
Kwa hiyo huu sisi ni utamaduni wetu wa kawaida, wala sio utamaduni ambao ni tishio kwenye demokrasia, ni utamaduni ambao ni haki ya kila mwanachama. Hata mimi nikiwiwa kugombea nafasi fulani, wanaoniunga mkono watanisindikiza.
Mheshimiwa Kamanda, sasa tuanze namna hiyo.
Unamwona Boniface kwenye nafasi gani kubwa baadaye ya uongozi ndani ya chama, lakini pia kwenye kuongoza wananchi?
Tulisema tukisema kanda ya Pwani
Boniface Jacob ni mwanaharakati, ni kiongozi na ni mwanachama ambaye amekuwa na commitment kubwa sana ndani ya Chadema.
tunaitikia tunarejea kwa kishindo. Makamanda popote pale mlipo, hebu naomba tukunje ngumi tusalimiane. Tumeandamana kwa mvua kuonyesha ujasiri wetu tulivyo, si wanaume si wanawake, wote sisi ni makamanda.
Na mimi ninaamini kwamba commitment alionayo Boniface Jacob katika kupigania watu wengine, katika kupigania jamii, commitment hiyo inawezekana ikampeleka mbali zaidi, kwa sababu wanachama na wananchi ndio wanaona namna unavyowatumikia jamii.
Kunja ngumi tusalimiane, na tunasalimiana kwa salamu ya kanda ya Pwani ili kuhitimisha mambo yetu kwa kishindo. Kanda ya Pwani! Kama kishindo ndio iko bado. Tunarejea kwa kishindo, sio kishindo kweli.
Nyinyi wote mmeshuhudia Mheshimiwa Boniface Jacob akiwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya watu waliopotea, waliotekwa, amekuwa kwa mstari wa mbele.
Kunja ngumi makamanda, kunja ngumi kama unachukia mafisadi wa sisi, kama unachukia wizi wa kura na kama unakula nao nginja nginja mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Kwa hiyo commitment na hiyo daring inaniaminisha mimi kwamba huko mbele huenda anaweza kuwa kiongozi mkubwa wa chama kama wanachama wataona inafaa.
Kunja ngumi, kunja ngumi kamanda. Tua kanda ya Pwani. Peoples. Hakuna mpaka.
Lakini hata hii nafasi ya kanda, mwenyekiti wa kanda ni nafasi kubwa kwa chama, kwa sababu sisi tuna kanda 10 tu. Kama unapimwa na wanachama unatosha kule juu, unaanza kuonekana chini.
Tulisema tuna uwakilishi wa majimbo 19, lakini hasa mimi hili linatoka kwa wana Dar es Salaam.
Kwa hiyo kama atafanya vizuri kwenye mwenyekiti wa kanda, possibly viongozi wetu wakuu wa kitaifa wakai milele, wanategemea viongozi wadogo kama sisi tukue, tupande.
Ni ishara kwamba kama tungejifunga busta ya kutosha kwenye majimbo yote, leo Dar es Salaam kusingenalika kusingekalika.
Viongozi wenyewe ndio kina Boni. Huwezi kujua, labda kesho kutwa Boniface Jacob akawa katibu mkuu wa chama, naibu katibu mkuu wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama, kwa sababu hiki chama cha kidemokrasia.
Hii ni ishara tosha kwamba kanda ya Pwani tunazungumza kwa kishindo, na kishindo chenyewe tunaamua kukizungumza kutokea sauti ya Mheshimiwa Boniface Jacob.
Kwa hiyo mimi namuona mbali, lakini ninaamini kwa umati huu uliojitokeza kumsindikiza Boniface Jacob, basi na shaka kama atagombea tena jimbo la Ubungo basi atashinda, kwa sababu hao wananchi ni wananchi wa Dar es Salaam, hao wananchi wanatoka Ubungo na majimbo mengine.
Naomba niendelee kusema kidogo kwamba bado wapo.
Kwa hiyo kama anaungwa mkono kiasi hiki, mimi naamini jimbo la Ubungo ana uwezo wa kushinda mapema kabisa.
Okay.
Kwa hiyo naamini, namtakia kila la heri kamanda mwenzangu mpiganaji, kwa sababu anajitolea vya kutosha, na ndio maana umma unamtunuku heshima. Hawa wamekuja kwa sababu wanajua Boni kamanda anajitolea, anapigania watu. Kwa hiyo akiendelea hivyo atafika mbali.
Ni maoni ya wadau na wanachama wa Chadema wakiwa hapa ofisi ya Chadema ka Ufipa Kinondoni, Dar es Salaam, wakiwa wanasubiri Boniface amalize kukabidhi fomu, na akishamaliza kukabidhi fomu basi taratibu zingine zikishaisha, wanataka kusikia ni kipi ambacho Amejiandaa kuweza kuwaambia wadau wake.
Ngoja kwanza media wanafanya mahojiano waweze kupata sauti nzuri.
Mwanzoni nilikuambia mtu alikuwa anamtamani alikuwa ni Martin Maranja Masese, na baadaye tulifanikiwa kumpata Martin. Bila shaka umesikia kile ambacho alizungumza Martin, na alimtaja Boni kama mtu ambaye anamfahamu kwenye weledi wa uongozi na mtu ambaye amekuwa akijituma, akijitahidi kushughulikia matatizo ya wananchi. Amekuwa akitatua changamoto za watu bila hata ya kuwa na title moja kwa moja uongozi, akiwa watu wanajiita ex-mayor Ubungo. Sasa ni title ambayo amekuwa akitumia muda mrefu, kwa sababu kama tunakumbuka, miongoni mwa watu ambao waligombania nafasi ya umea ni Boniface. Baada ya kuikosa ile nafasi alikuwa juu sana.
Na kinachofanyika leo ni kutuma ujumbe kwa watawala ambao wako na serikali iliyoshindwa kwamba tunarejea kanda ya Pwani kwa kishindo na Mheshimiwa Boniai Boniface Jacob. Leo anarejesha fomu. Utaratibu wa chama chetu ni kwamba yeye anarejesha fomu leo akiwa ametia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya kanda. Baada ya urejeshaji wa fomu huu, kitakachofanyika sasa, chama kitaenda kufanya tathmini. Tathmini yenyewe pia itahusisha pamoja na usaili wa wagombea, na wapo wengine wagombea wote waliotia nia ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya kanda yetu. Kwa hiyo chama kitawafanyia tathmini na mwisho wa siku atafanya usaili. Usaili ule chama kitaamua nani akagombee nini katika nafasi gani aliyokuwa ameiomba. Kwa hiyo baada ya zoezi hili tunaamini chama kishafanya tathmini ya kujiridhisha, na kwa sababu Mheshimiwa Jacob ni mtoto wa chama hiki, kakulia ndani ya chama hiki, yuko ndani ya chama hiki na kaongoza nafasi mbalimbali za kiserikali kupitia chama hiki, tunaamini atarejeshwa ili kuweza kuwa mgombea rasmi sasa na kuanza kampeni za kuanza kuomba kura za kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo baada ya hapa tunategemea chama kitatoa taarifa kwamba waliopitishwa ni watu fulani katika nafasi fulani. Kwa baada ya hapo sasa ndio itakuwa ni kampeni zitaanza, na baada ya kampeni itakuwa ni zoezi rasmi la uchaguzi, na bila shaka tunaamini Mheshimiwa Boniface Jacob bwana mpinzani atakuwa ameshinda uchaguzi.
Kwa wagombea wengine utaratibu ni kama huu huu, wanakuwa na wafuasi au ni kila mmoja anakuja kivyake? Tusikie ufafanuzi.
Utaratibu wa wafuasi ni kipimo cha kukubalika. Kwa hiyo kama unakubalika unakuja, wanasema fahari ya mfalme ni watu wake wenyewe. Kwa hiyo huyu mmaona amekuja na ufuasi wote huu, hawa ndio wanaomkubali. Hao ndio wamemsindikiza kwa mapenzi yao. Watu wameprint t-shirt kwa fedha zao. Watu wamenunua madera kwa fedha zao kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono. Kwa hiyo uungwaji huu mkono si kila mgombea anaweza akaupata. Kuna wengine wanaweza akarejesha kimya kimya kimya, wengine wanaweza akaingia mitini kabisa baada ya kuona kishindo cha Pwani. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao unaakisi kukubalika kwa mgombea, ndio anaweza kuja kukusanya watu kwa wingi anaoweza kukusanya kama alivyofanya Mheshimiwa Boniface Jacob.
Hivyo vyote vile, kanda ya Pwani ndo ambayo inatoa picha nzuri katika siasa za kitaifa, kwa maana kanda yenyewe ilivyo kuna ukubwa wake. Sasa nataka mtuambie ninyi kama wanachama ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba kiongozi ambaye mnamweka kwenye hiyo nafasi atawavusha.
Cha kwanza lazima tuwe wawazi. Kwa watu wanaogombea kwa sasa, Boniface Jacob ana nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi kwa sababu hata taifa halina mashaka naye. Amehudumu kama meya wa manispaa ya Kinondoni, baadaye akaja akahudumu kama meya wa manispaa ya Ubungo. Vyote hivyo ameprove pasi na shaka kwamba ni mtu anayeweza kuivusha kanda ya Pwani. Na ukumbuke kanda ya Pwani, sisi katika harakati za tumetira ya nchi namna ya kuigeuza taifa hili. Sisi tulishaongoza jiji la Dar es Salaam kwa kuchaguliwa na hatujaongoza Dar es Salaam kwa mbeleko, jiji hili kwa msaada wa mbeleko za vyombo vya dola. Sisi tumeongoza majimbo mengi, tumeongoza Kawe, tumeongoza Ubungo, tumeongoza Kibamba, tumeongoza Ukonga, tumeongoza majimbo haya kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo tumeongoza jiji hili kwa mapenzi ya wana Dar es Salaam. Tumejipanga vilivyo, ndio maana tunaenda na Boniface Jacob ambaye tuna hakika atatuvusha kwa sababu amesha prove pasi na shaka alivyoongoza manispaa mbili za Kinondoni na Ubungo. Na CCM wanatambua kwamba kwa sasa katika watu wa kanda ya Pwani wa Chadema, threat kubwa kwao ni Boniface Jacob. Sasa Boniface Jacob ndiye ambaye ni tishio kwao. Ndio maana unaona Kuna mbilinge mbilinge kwa chini chini zinafanyika ili asiweze kupasua. Sisi tunasema hivi, yani hapa iwe mvua iwe jua, tunaenda na Boni na atatuvusha na tutaenda kwenye majimbo tutatoboa. Yani mwaka huu tunasema tunatoboa, tumejipanga vilivyo mjomba. Hapa tumeshaandaa watiwania kila mtaa, na mwenyekiti wetu wa taifa ameagiza hakuna mtaa Dar es Salaam na Pwani utapita bila kupingwa. Na sisi tumesema, mimi ni kiongozi wa jimbo mzee, mimi nimesema kule kwangu Kawe hakuna kuibiwa kura, atakayeiba tunapita naye na hatutanii. Tumejiandaa na huo moto ni kwa majimbo yote 19 ya kanda ya Pwani. Tunakwenda kwa kishindo na tutahakikisha tunakula nao nginja nginja. Yaani hawa jamaa tunalala nao mbele, kama watakavyokuja ndivyo tutakavyowachinja. Tumeamua kuirejesha kanda ya Pwani kama ilivyokuwa zamani. Hakuna kurudi nyuma.
Mmeshajua ni lini mtakuwa mmemaliza mchakato wa uchaguzi?
Mzee, huwa ukawii. Huu mchakato wa uchaguzi wiki ijayo tumeamua matanga. Yaani hii ngoma ni mapema, wiki ijayo tumeanua matanga na tunakwenda kwenye majimbo, tunakwenda kwenye kata, tunakwenda kwenye mitaa yote kuhakikisha tunashinda majimbo, tunashinda kata, tunashinda mitaa. Yaani mitaa mwaka huu tukirejea kauli mbiu ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, tutakula nao sahani moja hawa jamaa. CCM wameshapoa. Yaani hao wa kwetu, na tunawatumia ujumbe kwamba lazima wakae mkao wa kula kuliachia jiji la Dar es Salaam kwa sababu tunaenda kushinda.
Naomba tuongee basi mwenyekiti wa wilaya hapa.
Sawa. Asante sana.
Shukrani.
Wakati huu unaona taratibu za kumalizia kumtoa, taratibu za kumruhusu Boniface aje ni kama zinafika mwishoni. Kwa hiyo namalizia mahojiano hapa na yeye akiwa ametoka, as soon as possible, akiwa ametoka basi tutafanya naye mahojiano. Naona Boniface anatoka.
People! Bado people!
Boniface
Hakuna.
anataka,
Sasa
tutamsikiliza katibu.
kazi ipo kazini. Sasa Mheshimiwa Katibu wa Kanda ya Pwani, Mheshimiwa Jerry, karibu, na vyombo vya habari vikiweka sawa hotuba yetu, tukiwa tunajiandaa kumsikiliza mtiania wa Kanda ya Pwani Mheshimiwa Boniface Jacob. Nadhani waandishi wa habari mko tayari, sio? Sasa tuanze na katibu wa kanda. Karibu sana mwenyekiti wa mkoa wa Pwani, umkaribishe katibu.
Makamanda Peoples. Naitwa Henry Kileo, ni mwenyekiti wa mkoa huu wa Kinondoni, lakini kwenye kampeni hizi tukiruhusiwa na chama rasmi ni kampeni manager wa mgombea wetu Mheshimiwa Boniface Jacob, na ni mpiga kura. Kwa hiyo kwa sababu tumefika hapa makao yetu ya kanda, tumepokelewa na katibu wa kanda, amepokea fomu zetu. Kwa hiyo nimuombe atoe neno la shukurani kwa ajili ya wanachama wote waliohudhuria hapa, alafu tutakwenda kwa mgombea, ataweza kwenda kuzungumza na sisi. Mheshimiwa katibu wa kanda, karibu.
Peoples! No hate. Kinondoni mpo? Temeke? Ilala? Sawa, kwa niaba ya Chadema kanda ya Pwani na kwa niaba ya cha katibu mkuu, mimi kazi yangu nilikuwa ni kupokea fomu za wagombea mbalimbali ambao wanagombea nafasi mbalimbali za chama pamoja na mabaraza. Leo ndio siku ya kurejesha, mwisho ni saa 10 ya leo ya tarehe 5. Baada ya hapo taratibu zingine za usahihi na siku ya uchaguzi wagombea wataelekezwa. Sasa kipekee kabisa niwashukuru wanachama ambao mmekuwa tayari kujitokeza kusapoti wagombea mbalimbali. Mimi niwaombe mambo mawili tu. Kama mnavyowasapoti wakati wanakuja kuchukua fomu, kubalini kupokea matokeo, aidha ni mazuri au ni mabaya, muwe tayari pia. Peoples, asanteni sana.
Asante sana katibu. Mheshimiwa mgombea nafasi yetu ya umakamu Sheikh Kadogo, Ambaye tunakuunga mkono, tuko na wewe kwenye jambo hili. Tunakuomba na wewe utete. Ukimaliza kuteta utamkabidhi Mheshimiwa Mgawe. Mheshimiwa Mgawe na yeye pia ni campaign manager, atamleta mgombea. Karibu Mheshimiwa Kadolova.
Asante. Makamanda Peoples. Peoples. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Mheshimiwa Mkoa, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo kwa ajili ya kuja kuonyesha dhamira ya hiki ambacho tunachokikusudia. Niwashukuru sana kwa wingi wenu wa kuja hapa, ni kuonyesha kwa kuanzia mna imani kubwa na sisi, na sisi tunaahidi kwamba tuna deni kubwa na nyinyi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini tumekuja tukiwa na vibe kubwa? Kwa nini tunakuja kuchukua kurudisha fomu tukiwa na mbwembwe? Kwa nini tusirudishe kimya kimya? Tunachowaambia kwamba siasa ni hesabu na siasa inachezwa kichwani. Kitendo cha kuja kutembea zaidi ya kilomita 10 mpaka tumefika hapa, hii peke yake tumekwisha kufanya siasa na watu wanajua Chadema inafanya nini katika Dar es Salaam. Kwa hiyo urudishaji wa fomu peke yake unaonyesha Dar es Salaam hii itakuwaje baina ya combination yangu pamoja na Mheshimiwa Boniface Jacob, bonge la mtu. Tunaomba tuwe na fikra hizo, mtuombee Mwenyezi Mungu, chama kifanye kazi yake, na inshallah tutafanya kazi kwa pamoja. Na kuomba Mheshimiwa Mgawe uweze kuchukua nafasi hii kuendelea na utaratibu mwingine. Peoples. Asanteni.
Asante sana. Kanda ya Pwani. Mnaniangusha. Kanda ya Pwani. Kanda ya Pwani. Ndugu zangu wanachama na wadau mbalimbali, hii ndio Pwani tunayoitaka. Naitwa Ernest Mgawe na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba jina la mtiania wetu Boniface Jacob litarudi na atakuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kanda hii ya Pwani. Kanda ya Pwani. Na mimi ni mojawapo wa campaign manager, niko na ndugu yangu Kileo hapa. Tunaamini kwamba mpaka sasa hivi kazi tumeshamaliza tayari, kwa sababu hapa tunao wapiga kura wajumbe halali zaidi ya 60. Kwa hiyo tumebaki na wachache sana wa kuwatafuta. Neno langu tu la mwisho, kwa sababu nataka nimpe ndugu yetu rafiki yetu Boniface Jacob aweze kuongea na nyinyi, awe na hotuba fupi. Niwashukuru sana wote ambao mmeshiriki eneo hili, na sisi kama kamati ndogo ya maandalizi ya shughuli hii tutabaki hapa. Tumekuja kwa upendo na tumekuja kwa amani. Tunatamani wote tuondoke kwa upendo, tuondoke kwa amani, kusiwepo na changamoto ya namna yoyote. Viongozi wetu sisi wote tutabaki hapa wachache kuhakikisha kwamba kama tulivyokuja kwa upendo na amani, basi tuondoke kwa upendo na amani. Na hii ndiyo desturi yetu ya sisi Chadema. Basi baada ya maneno machache hayo, ndugu zangu, naomba sasa niende kumkaribisha mtiania wetu ambaye tumemsindikiza rafiki yetu ambaye tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu ndiye mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jina litarudi. Peoples. Asante sana, karibu Mheshimiwa Mtiania.
Peoples. Kunja ngumi nijue kabisa anasindikizwa na watu hai waliokuwa imara. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. People! People! Hakuna mpaka kikieleweka sisi mchali. Makamanda, kwanza kabla sijaanza kuongea, mimi huko nyuma nataka wajumbe waje huko nyuma waonekane. Ukijua wewe ni mpiga kura, njoo nyuma yangu kamera zikuone. Wasije wakasema amepelekwa tu na wapambe, na wapiga kura wamo, sawa. Tunaomba wale ambao sio wapiga kura nyuma wapishe, wajumbe kote sehemu ile yote nyuma wakae wajumbe. Wajumbe wapite wakae nyuma.
Mpaka kule kibaraza hiki ni cha wajumbe. Sawa sawa. Peoples. Wajumbe mpo mpo? Kura zinatosha hazitoshi? Na hizo saba tunazitaka. Hatujatosheka, sawa sawa. Basi makamanda, mimi awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu ya leo kuanzia kule Ubungo Manzese mpaka Kinondoni Ufipa. Tumetembea kwa amani, hakuna aliyeumia, hakuna aliyepigwa, hakuna aliyeibiwa, tumejimwaga barabarani, lakini Dar es Salaam imesimama, imejua pwani inarejea kwa kishindo. Kweli si kweli? Lakini vile vile niwashukuru viongozi wetu wa chama kwa utaratibu mzuri wa kurejesha fomu siku ya leo. Tumekuja sisi wa mwisho mwisho muda huu ili wenzetu asubuhi nao warejeshe. Kwa tunajua kuna wagombea wengine na tunaheshimu haki zao, lakini vile vile na sisi haki yetu imeheshimiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi kwa kutukonsida kwenye jambo hilo. Lakini la tatu ni washukuru nyinyi wajumbe wapiga kura, lakini na vile vile wafuasi, wanachama, wapenzi wa Chadema. Leo hapa tunao watu kutoka Rufiji, hebu pigeni kelele mlipo tuwasikie. Tunao watu wa Kibiti, piga tulia kidogo tusikie Kibiti. Tunao watu wa Mafia, tuna watu wa Chalinze, tuna watu wa Mlandizi na Kibaha, Bagamoyo, Temeke, Mkuranga, Kisarawe, Ubungo, Kibamba, Temeke, Mbagala, Kawe, Kinondoni, Ilala, Segerea, Ukonga. Wewe uogopi? Watu wote wapo hapa, wewe uogopi? Ukibisha una lako jambo, kweli si kweli? Ah, Kigamboni mwasahau. Kigamboni mpo mpo? Kigamboni kwa Boshari na Muba na wenyewe wako ndani ya nyumba. Je, wewe uogopi? Tukisema pwani inarejea kwa kishindo tunamaanisha kweli si kweli? Kiongozi lazima awe na sifa kuu tatu kwenye chama chetu. Moja, anayeaminika. Mbili, anayesikilizwa. Tatu, ambaye yuko tayari kuwa mstari wa mbele kuongoza wenzie. Nyinyi mmeniamini ndio maana mpo hapa, kweli si kweli? Tatu, mmenisikiliza, nimewaita mnisindikize, mmenisikiliza, mmekuja, kweli si kweli? Lakini la tatu la mwisho, mpo tayari niwaongoze mapambano ya kanda hii ya Pwani kwa mkoa wa Pwani wa Dar es Salaam. Sifa hizi tatu ndio zinazotakiwa pwani yetu kuhakikisha tunapata majimbo yote yanakuwa chini ya Chadema, kata zote chini ya Chadema, mitaa yote na vijiji na vitongoji vya kanda ya Pwani vinakuwa chini ya Chadema. Mimi jambo hili usiisie tu kuona wivu na kuumia, kwa nini Boni anaungwa mkono na watu wengi. Kazi hii ni nzito, si nyepesi. Kwa umati huu na sapoti hii, tafsiri yake mmenitanguliza mbele kwenye maandamano. Kweli si kweli? Na mmenitanguliza mbele kwenye mapambano. Kweli si kweli? Kwenye kazi hii mmenipeleka mbele nikashtakiwe. Kweli si kweli? Kwa kazi hii nitaenda mahabusu. Kweli si kweli? Kwa kazi hii nitapelekwa mahakamani. Kweli si kweli? Kazi hii itafanya nifike gerezani nifungwe. Kweli si kweli? Na kazi hii ikibidi naweza kukupeleka kaburini. Kweli si kweli? Kwa hiyo si kazi ya kufurahia, ni kazi wenzio wanakuamini, wanakupenda. Kikubwa na wewe kusema kwa jambo hilo nimekubali nikae mbele. Kabla mwanachama wetu mwingine yeyote hajaandamana, mimi natakiwa niwe mstari wa mbele kuandamana. Kabla mstari mwingine yeyote, kamanda wetu mwingine wa Chadema hajatekwa, basi mimi mwenyekiti wa kanda ndo nitekwe kwa niaba ya wanachama wengine. Hatuwezi kuwa na viongozi Na kanda ambayo wanachama wanatekwa, wanapotea, tunajifungia ndani kama kuku. Lazima tuongoze mapambano ya kuwalinda wenzetu. Nje kuna hatari, nje kunaogopesha, nje kuna tisha, lakini kwa sababu mmeamua mnipe mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nitatoka kukabiliana na hatari zote kukilinda chama chetu kwenye kanda hii. Lakini vile vile makamanda, wanachama wajue kwa sapoti hii na dalali hii njema ya umoja na mshikamano kati ya wanachama na viongozi kushikamana huku kwa umati huu, tafsiri yake mmetuma ujumbe kwamba sasa tunaanza upya. Tunazika tofauti zetu zote, tunasahau tofauti zetu zote, sasa tunakuwa na mwelekeo wetu mmoja mbele. Na kwa umoja huu sioni CCM wakipita wapi. Kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, nawaahidi nitakuwa sio mwenyekiti wa kujifungia ndani. Nitapiga ziara za mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Mwenyekiti wa kanda atakuwa mtaani, hatakuwa ofisini. Lakini hata nikishindwa sitolialia kama yule mzee. Propose. Hawa wapiga kura wote ni viongozi ngazi ya mawilaya na mikoa, ndio wanaopiga kura, kweli si kweli? Sasa hawa wamekuwa viongozi, kuna wengine wenye sifa kuliko wao, ila hao kwa wakati huu wamechaguliwa. Hali kadhalika na mimi, kama kura hazitotosha, imani yangu ndani ya chama hiki kila mtu ana sifa kuwa kiongozi kwenye kanda hii. Kwa hiyo mimi hata kama nikishindwa, sitobwatuka bwatuka kupiga kelele ovyo, kulia kama mbwa kwa sababu tu nimekosa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nitachukulia wakati wangu bado, utakapofika nitarejea. Na mimi nikishindwa siendi CCM kwa sababu ya gubu na hasira. Propose. Wala ya siasa ni kushinda na kushindwa, si ndio? Siasa hii haina tu tukio tokeo moja kwamba ukiingia kwenye siasa unashinda. Na nyinyi ni wanasiasa wakongwe, huko kwenye michakato yetu tunapigwa, tunatandikwa na tunashinda siku moja moja. Kwa hiyo ikitokea nimeteleza, jina limerudi, tumeenda, wajumbe nao wamekuwa kama wajumbe kweli, sijapita, sijawa mwenyekiti wa kanda, sitolialia wala sitoana chama. Nitasubiria wakati mwingine ukifika, nitasema naombeni tena nafasi, nitakuja na watu wengi hivi, nikikosa. Ndio siasa, ndio demokrasia. Siasa ya kuamini kwa wewe tu ni ushamba. Unaowaongoza wanawezekana wana sifa kuliko wewe. Kwani yule mzee ana elimu gani? Maana sisi tunajuana, tunafichiana siri. Yule amebahatika ameongoza watu, wana maprofesa, madaktari, wana masters, wana degree. Kama ni elimu, yule yeye ana elimu gani? Tushawahi kwenda tukamwambia tuoneshe shule uliyosoma, akashindwa kutuonesha. Ukiingia kwenye CV yake, tovuti ya bunge, anaonekana alisafiri, alienda South Africa akarudi ana degree. Sekondari kasoma wapi? Hamna. Chekechea, shule ya msingi hamna. Kwa hiyo tafsiri yake ni hivi, wapo watu wengi wenye sifa kwenye chama chetu ambao na wao wanaweza wakagombea na wakashinda, sio lazima uwe wewe. Na jambo hilo pia linaweza likawa sio lazima niwe mimi. Kuna watu wenye sifa nyingi kuliko mimi, kweli si kweli? Lakini ndugu zangu, leo kwa kumalizia machache tu, kwenye kazi hii mimi niko serious, pamoja kama nilivyosema na hatari zake na vitisho vyake. Kwenye kazi hii nimejipanga, na kwenye kujipanga huku kanda yetu ni kuanzisha upya. Moja ya ahadi yangu nimesema ni kuhakikisha kila majimbo na wilaya na mikoa tunakuwa na ofisi zetu za majengo, sio za kupanga. Na hili kwangu ni jambo dogo sana. Mpaka tumalize miaka mitano, Sitaki kusikia ofisi ya wilaya imepanga kwenye chumba cha mtu. Tuwe na majengo yetu kuanzia Mafia mpaka Chalinze, kuanzia Chalinze, Bagamoyo mpaka Kigamboni. Hili jambo linawezekana, liwezekani? Mimi nikichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, hiyo itakuwa ni moja ya sera yangu. Chama hiki kwenye kukua, kuenea, kustawi, stage hizo akina Mbowe washamaliza. Stage ya kizazi chetu hiki ni kukiimarisha chama, kuhakikisha kinajikita chini kwenye msingi ambacho hakifutiki milele, kinakuwa ni raha na tunu za wajukuu zetu, kwamba kuna wazee walikuwa na chama. Lakini tukiwa tunapanga, inawezekana siku moja wakaja kuambia palikuwa na wasione. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye stage ya kuimarisha na kunyanyua chama kwenye ngazi ya msingi kiwe kila sehemu. Lakini si hilo, sera yangu nyingine ni umoja na kuunganisha watu. Sitaki kanda ya pwani yenye migogoro. Kanda ya pwani ya watu walionuniana sitaki. Nataka tuwe na uwezo wa kucheka kila sehemu. Tukienda Bagamoyo tukae tule tunywe, tukienda Mafia na nyinyi mkija Dar es Salaam tuwapokee hivyo hivyo. Kweli si kweli? Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha Dar es Salaam hii na kwa pwani wenye wakazi watu milioni 10.1, chama chetu kinaongezeka idadi ya wanachama. Na hilo linawezekana kama tutatoka ofisini tutaenda mtaani kutafuta wanachama. Tusisubiri chama kilete operation kusajili wanachama. Sisi makamanda tuna uwezo wa kusajili na kuongeza wanachama wengi ili angalau uwiano uwepo. Tunataka Dar es Salaam peke yake tusiwe chini na wanachama 500,000 mpaka milioni 1. Pwani yenye watu milioni 2.1 tuwe angalau na wanachama 500,000. Tukifanya hivi, majimbo meupe, kata nyeupe na mitaa meupe. Makamanda, nimesema leo naongea kwa ufupi tu. Hizi ni baadhi ya sera zangu. Nyinyi zingine tukiwa kwenye majukwaa yetu ya kampeni, baada ya kurudishwa majina yetu, tutaongeza mambo mengine mengi na mengi na mengi na zaidi. Lakini kwa uzoefu mnafahamu, mimi chama hiki kimenilea. Chadema miaka 19 iliyopita kilinitoa Songea 2005 mwezi wa 9. Mwezi huu nimetimiza miaka 19 ya wanachama ndani ya Chadema. Wakati huo mpaka naenda chuo kikuu, sisi ni vijana wa kwanza wa chama hiki kutengenezwa, kukuzwa na kuimarishwa. Kwa miaka hii yote ninaweza kusubutu kuwaambieni, nimekuwa kiongozi wa msingi, nimekuwa kiongozi wa tawi Ubungo Kisiwani, nimekuwa kiongozi wa kata Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa jimbo Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chadema Taifa. Wewe uogopi? Hii nafasi naenda kujifunza, naenda kuendelea. Kwa hiyo chama hiki kimeniimarisha. Katiba naijua, tamaduni za Chadema nazijua, mila za Chadema nazijua, na taratibu za Chadema nazijua. Kuna jambo ukifanya tu tunajua wewe sio mwenzetu, tuna lugha yetu, kweli si kweli? Na lugha hiyo kwa sababu naijua, ndio maana leo mmekuja kwa wengi, kwa sababu naongea lugha ambayo nyinyi mnaifahamu. Lugha hiyo inaitwa ni Uchadema Peoples. Kwa hiyo ndoeni shaka. Elimu yangu alhamdulillah, nimepita pita, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Uzoefu wangu kwenye chama ni huo, nimewaambia. Kipato changu ni mfugaji na mfanyabiashara ambaye nimemaliza kamati kuu miaka 4 iliyopita, nikakubali kwenda kufuga, sio kuhamia CCM. Ukikosa hela nenda shambani, usijiuze. Ukikosa hela usibukie kamati kuu ya CCM, nenda wapi? Shambani, kalime. Muda ukifika wenzio watakuchagua tena. Mimi miaka 4 iliyopita nilipumzishwa ujumbe wa kamati kuu, nimeenda nimefuga huko nilikofuga, nimerudi na jina jipya, naitwa Boniai, na najivunia jina hilo. Peoples. Kwani kuitwa Boniai na kwenda kuvaa shati la kijani lipi nzuri? Boniai, si ndio? Ukipumzishwa tulia, nenda shambani au kwenye duka.
Siasa ikikuhitaji utaitwa. Na leo watu wa Pwani mmeniita, kweli si kweli? Na mimi nimeitikia, niko tayari kwa kazi, niko tayari kwa mapambano, haruta continue. Asanteni sana. Tunapomalizia kutawanyika, tunashukuru kwanza makanda mbalimbali walijitolea. Kuna watu wamejitolea hizi t-shirt, kuna wakina mama walitengeneza makundi yao kuhakikisha wanapata madera, kuna watu wamejitolea magari, wakina Mheshimiwa Mgawe na PA, wala msije mkatishwa. Na kuna wanachama wamejichangisha, wametokea Rufiji na Mafia kwa kujichangisha. Nimshukuru kila mtu ambaye mchango wake leo umesababisha tumalize zoezi letu hapa. Na mimi niwaambie zoezi hili halijamalizika, tuendelee kuwa na moyo wa kujitolea kujenga pwani yetu. Lakini mwisho niwashukuru jeshi la polisi kwa kutulinda. Jana tulikuwa na mvutano, lakini baada ya kikao cha masaa 4 na wakaona tunavyochemka mle na ndevu zimesimama kuhakikisha leo watake wasitaandamana, wakakubali kutulinda na wametulinda, hakuna shida yoyote. Hivi tunavyoongea shughuli za kijamii zinaendelea, magari yanapita na shughuli yetu imemaliza, na sisi tukimaliza hapa tunatawanyika kwenda kila mtu kwenye eneo lake. Sawa sawa makamanda. Kwa baada ya shukrani hizi, mimi niwapongeze. Chama chetu kina utamaduni wa kuitwa kwenye usaili kama alivyosema katibu wa kanda. Nitatoka kwenye usaili, nikitoka kwenye usaili kama jina litarejea na kama chama kitaona ni kinafaa kwa Boni kusimama kugombea nafasi hii, tutapewa muda wa kampeni. Plani yangu, kampeni hizi nitapita kila wilaya na kila jimbo huko mlipo kuwafuata kuja kuongea na wanachama kupata ruhusa na ridhaa yao ya kwenda mwenyekiti chama. Haijalishi mgombea niko peke yangu au aliyopo hana nguvu, vyovyote atakavyokuwa, jiandaeni na ziara ya kampeni ya mwenyekiti na makamu wangu Sheikh Kadogo. Na Mungu sasa sema Sheikh Kadogo gani mweusi? Nikasema jua la leo tu ndugu yangu umekuwa mweusi. Mimi nina bahati Sheikh Kadogo, kama tutafanikiwa timu hii itarudi. Nikiwa meya Kinondoni, naibu meya wangu alikuwa Sheikh Jumanne Mbunju, diwani wa Tandale, shehe mkubwa kabisa wa mihadhara yule, Sheikh Jumanne Mbunju. Nikiwa meya Ubungo, naibu meya wangu alikuwa Sheikh Ramadhani Kwangaya. Kama nitashinda nafasi hii na wewe utashinda, makamu wangu atakuwa Sheikh Kadogo. Sasa hawa mashehe wana siri gani na mimi hata mimi sijui, lakini huwa hawaniache, wako nyuma nyuma yangu hapa kuhakikisha mambo niliyokuwa meya Kinondoni, meya Ubungo wanajua. Ninapokuwa na msaidizi wangu ni shehe, hiyo combination yake balaa. Unapiga Ndugumbi napiga Mwananyamala, ukipiga Tandale napiga Manzese, ukipiga Kawe napiga Ubungo, ukipiga Temeke niko Mbagala. Wanapita wapi? Hivi wao hawaogopi? Tuombe Mwenyezi Mungu mchakato uishe haraka. Serikali hizi za mitaa kutimua vumbi hawajawahi kuliona. Hili leo ni vumbi la rasharasha. Yaani kuna watu wanahisi kama tukienda tunakosea, kama chama kimekataza. Sasa tukipata ridhaa tuko ofisini. Vumbi takalowashwa kanda hii ya Pwani hamjawahi kuona tangu vyama vingi visajiliwe. Peoples, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaporejea niombe viongozi wa dini, tulianza na Mungu kule Tandale na hapa tutamaliza na Mungu. Viongozi wa dini waliopo eneo hili watakuja kutuombea kuhitimisha jambo letu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, asanteni sana. Askofu kashasogea, shehe mmoja. Asante sana. Haya, shehe tunaye huyu huyu na askofu tunaye. Karibu.
Ndugu zangu, sasa ni wakati wa kumwamini Mungu, tuombeane salama kwa safari ndefu za kurudi nyumbani. Naitwa Askofu Mwana Mapinduzi na nashukuru Mungu kwa sababu ya Boniface na pamoja Sheikh Kadogo.
Naam, tayari zoezi ambalo lilikuwa la Boniface Jacob kukamilisha kukabidhi fomu na maandamano haya ambayo yamefanywa kuanzia
Kwa safari ambayo imekuwa ya amani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hajakanyagwa sisimizi wala hakuna aliyeibiwa dagaa wala karanga zake. Mungu tulianza naye, tunaendelea naye na sasa tunamaliza naye.
Manzese kupitia Tandale, Mwananyamala na hata kufika hapa ofisi za Chadema yalipokuwa makao makuu ya chama hiki kanda hii, lakini pia yalipokuwa makao makuu Tanzania nzima, ambapo Boniface Jacob amefika na kukabidhi fomu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyeumba wanadamu wote. Umeweka utaratibu ndani ya mioyo ya watu, umeweka amani ndani ya mioyo ya watu, lakini pia Mungu umeweka haki ndani ya mioyo ya watu.
Unaowaona hawa ni wananchi ambao wamejitokeza kumsapoti Boniface Jacob na wengine wakiwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Tuko hapa kwa sababu ya haki.
Boniface amepata nafasi ya kuweza kunadi sera zake na kuelezea kile ambacho atarajia kukifanya kama atapata nafasi hiyo.
Imedhulumiwa, imeharibiwa, lakini Mungu umetupa nafasi hii ya kutafuta haki kupitia uchaguzi wa wilaya wa Tanga.
Lakini pia nimeuliza maswali ya karibu watu wa karibu wa Boniface Jacob, ambapo wamesema wanatarajia kumwona kwa nafasi zaidi ya pale alipokuwa mwanzoni.
Ninaomba Mungu watu wote hawa wamekuja kwa haki, walinde, watunze moja moja, warudi makwao bila ajali yoyote, na wakute nyumbani kuna amani tele.
Aliwahi kuwa diwani akawa meya, lakini wanatarajia kumwona kwenye nafasi ya ubunge, lakini baadaye kumwona bungeni katika bunge la 2025.
Safari hii ya kusafiri zaidi ya kilomita 10 iwe sababu ya ukombozi wa taifa letu, iwe sababu ya mwanga mkuu wa kanda ya Pwani kwamba tunarudi kwa kishindo.
Wanatarajia kumwona mbali zaidi. Hao ni wadau na lakini pia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuanzia mwanzo ulikuwa ukifuatilia Jambo TV, tunashukuru sana kwa muda wako kutufuatilia.
Ninaomba Mungu endelea kuwalinda viongozi wote waliogombea wawe na afya, wawe na uzima na mchakato uende vizuri.
Tutakuletea habari zaidi kwa kile ambacho Boniface ataendelea kusema, lakini pia mchakato mwingine itakayofuatia kadiri tutakavyokuwa tukipata taarifa, tutahakikisha tunakufikishia kwako.
Siku zote tuwe na viongozi wazuri, na kubariki kwa sababu utafanya hivyo na kuzidi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Umekuwa na wakati mwema kuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Fadhil Kirundwa, nyuma ya kamera alikuwa Novatus Kulona.
Amina.